KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Karibu mtazamaji wa KASACO Media katika meza yetu ya magazeti ya siku ya leo ya tarehe 15 ya mwezi wa 4 2026. Na gazeti namba 1 ni gazeti la Mwananchi, anasema Kigwangalla na maisha bila cheo, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Lakini mapya kesi ya Lissu gerezani utaipata katika ukurasa namba 3. Madaktari bingwa wa ubongo tatizo utaipata kwenye ukurasa namba 2. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Mtanzania Leo, anasema vifo vya ghafla kwa vijana vya stua, utaipata kwenye ukurasa namba 4. Kamati ya bunge yaipongeza CTI, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Gazeti lingine ni gazeti la Mwananchi Huru, anakuambia shinikizo la damu ni hatari kwa vijana, utaipata katika ukurasa namba 4. Wenye viwanda Tanga waomba kodi na tunzo ziwe rafiki kwao, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Lakini askofu wa Katoliki Kondoa afa ghafla kwa mshtuko wa moyo, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Lakini gazeti la Raia Mwema anasema wabunge wageuka mwiba, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Lakini Nchimbi na vita ya uraisi utaipata katika ukurasa namba 2. Lakini gazeti lingine, gazeti la Raia Mzalendo, anakuambia shinikizo la damu la geukia vijana, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Lakini habari nyingine hapa, kamati ya bunge ya viwanda CTI yatembelea viwanda Tanga, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Lakini gazeti lingine, gazeti la Uelekeo, leo yetu ndiyo kesho yetu, anasema Kiswahili sasa hivi kiwe lugha ya kufundisha, utaipata kwenye ukurasa namba 4. Lakini Papa Leo abeba ujumbe wa amani, utaipata kwenye ukurasa namba 4. Simba safari hii hawatoki, utaipata katika ukurasa namba 3. Lakini gazeti lingine, gazeti la Zanzibar Leo, anakuambia Daktari Mwinyi atembelea ujenzi mji wa Afcon, utaipata katika ukurasa namba 2. Lakini Daktari Mwigulu tunatambua mchango wa wafanyakazi, utaipata kwenye ukurasa namba 16. Lakini serikali inaendelea kuwekeza sekta ya maji Kilangi, utaipata katika ukurasa namba 3. Gazeti lingine, gazeti la Wamachinga anasema mchumba wa Ashley akamatwa Zanzibar, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Watumishi 6 kotini kwa kusababisha hasara ya shilingi bilioni 14, utaipata kwenye ukurasa namba 3 katika gazeti la Wamachinga. Lakini gazeti lingine kwa siku ya leo ni gazeti la Taifa Tanzania, anakuambia CAG aibua mapya katika sekta muhimu, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Gazeti lingine ni gazeti la Majira. Tanzania yapiga hatua kubwa katika usafirishaji, utaipata katika ukurasa namba 4. Serikali yakataa sekta binafsi kuchangamkia miradi. Serikali yataka sekta binafsi kuchangamkia miradi mikubwa, utaipata kwenye ukurasa namba 4. Mkutano wa 2026 mwelekeo mpya wa mfumo wa afya Afrika, utaipata kwenye ukurasa namba 11. Lakini vita ya Irani ya tikisa uchumi duniani, utaipata kwenye ukurasa namba 19. Hayo ndio magazeti yetu ya siku ya leo katika meza yetu ya magazeti hapa KASACO. Jina langu naitwa Nice Godfrey wa KASACO Media.